Kumbuka, kufanya kitu unachokifahamu hapa duniani ni sawa unasafiri safari ambayo unajua unaenda wapi. Ulishawahi kuona kwamba huelewi unaenda wapi, lakini ukatoka ndani kwamba leo naenda. Ina maana unazunguka zunguka we kokote patakapoishia ndo unarudi nyumbani. Lakini ukiwa unajua unaenda wapi, unaenda kufanya nini, kwa wakati gani, kwa muda gani, hii itakupa structure nzima ya nini ufanye kwenye maisha yako. Usiishi bila kuwa na ratiba na kitu fulani cha kufanya kwenye maisha. Utaingiziwa ratiba za watu ambao wao wameshindwa yale mambo, wakaanza kukupatia majukumu ambayo yatagharimu maisha yako. Kumbuka, muda wako hapa duniani ni wa thamani sana. Kumbuka, una muda mchache sana wa kufanya mambo ambayo yatabadilisha maisha yako. Ukisubiri kwamba muda utasema, muda time will tell, time will tell. No way time will tell. You are the one to tell first for that time to tell you. Kumbuka, usisubiri muda uamue kwenye maisha yako. Usisubiri watu waamue kwenye maisha yako. Usisubiri ndugu waamue kwenye maisha yako. Wewe ndo mwamuzi, wewe ndo hakimu, wewe ndo jaji namba moja wa hatima ya maisha yako. Hatima yako huenda inang'aa na ina kitu kijito cha thamani ndani yake, lakini usipoanza kukichimbua na kukionesha na kuking'oa na kukitengenezea mazingira, itabaki tu kwamba huyu mtu fulani angeweza kufanya hivi, angekuwa mtu fulani, lakini it's too late, umeshachelewa. Sasa kwa nini uchelewe? Lakini kuchelewa huwa hakuangalii umri. Haijalishi una miaka 50, 60, 70, haijalishi una miaka 30, bado una nguvu ya kufanya pale unapoamua kushughulikia hicho kitu unachokihitaji. Sasa toa kitu fulani ambacho kilikuwa ni kizuizi kwako. Acha yale mawazo ambayo yalikuwa yanakupa pressure na yanakuumiza na yanakuogopesha. Amini hapa duniani kwamba usipoweza kufanya jambo, hakuna mtu atakayekuja kukufanyia. Amini kwamba ukifanya jambo usiogope, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote atakuua. Watu wengi kwa sababu ya kuogopa watu watasemaje, watu watanionaje, watu watanishambuliaje, anashindwa kufanya kitu cha kuboresha maisha yako. Kumbuka, muda wako ni mchache, it's a limited time. Na ukisubiri watu, hautofanya mageuzi yoyote kwenye maisha yako, hautobadilisha chochote. Na ukianza kufanya, utaweza kushangaa kwamba yale maumivu ambayo utayapata kwa kufanya yatakuwa ni machache kuliko yale maumivu ya majuto ambayo ungesubiri ukaacha kufanya, kwa sababu yale maumivu ya majuto yanakuwaga yanatafuna hadi ubongo, yanakutengenezea msongo wa mawazo, yanaharibu system nzima ya kuwaza, kufikiria na kufanya maamuzi. Sasa kwa nini ulete maumivu na usianze kushiriki kwenye hilo jambo? Hata kama ukipata hasara, utakuwa umejifunza na utajua mbinu mpya za kuboresha zaidi hicho kitu. Na huu ndio utaratibu wa kufanikiwa kwa njia rahisi hapa duniani. Nataka uwe ni mtu mkuu, nataka uwe ni nyota, nataka ung'ae zaidi ya almasi, zaidi ya dhahabu, uwe ni kitu cha thamani. Kumbuka, mwanadamu ni wa thamani zaidi ya kitu chochote hapa duniani, na hii ndio thamani yako. Nataka nyota yako ing'ae na maisha yako yawe ya thamani, na uwe mtu mkuu hapa duniani. Asante sana.